Nilinyanyuka kutoka kitandani kwangu kumwangalia mwanangu. Hali yangu ilikuwa ni mbaya sana kuweza hata kunyanyuka, lakini mimi nilikuwa ni mtu mzima na nilijua hali ya mwanangu ni mbaya zaidi. Addison alikuwa kalala chini hajitambui. Sijui tatizo lilikuwa ni nini, kwani madaktari walikuwa wakihangaika huku na kule. Mke wangu alishaacha kulia na alikuwa anahangaika huku na kule kutafuta msaada, lakini wapi? Si marafiki zangu wala ndugu zangu ambao walikuwa tayari kunisaidia. Kila mtu niliyekuwa nikila naye, nikifurahi naye, alinikwepa. Kiukweli nilijitahidi sana kunyanyuka, lakini sikuweza. Tangu kupata ajali nilikuwa nimepooza upande wa chini, kuanzia kiunoni kushuka chini. Nilikuwa siwezi kufanya kitu chochote. Nilishakaa hospitali kwa miezi 6 bila mabadiliko yoyote. Baada ya gharama kuwa kubwa, kwani kila kitu katika maisha yangu kilisimama sana. Nilisimamishwa kazi kwa kuwa nafanya shirika binafsi, na pamoja na cheo changu na mchango wangu mkubwa katika ile kampuni, lakini walinisimamisha kazi na kumpa mtu mwingine, hasa pale walipoambiwa naweza nisitembee kabisa, yani nisiwe na nuru hata kutembea tena. Msikilizaji, kiukweli sikuwa na biashara yoyote. Kwa kweli, kama unavyojua wanaume wengi ukishakuwa na vipesa basi hutaki mke wako kufanya kazi kwa madai kuwa naweza kumhudumia au labda wivu na nini. Kuna biashara nyingi nilizifungua kipindi nafanya kazi, lakini zote nilifungua kwa majina ya ndugu zangu na walikuwa wakizisimamia wao. Mwanzoni kipindi ndio nimepata ajali, walikuwa wakinisaidia sana, walikuwa wakitoa matumizi na kunipa kila kitu, lakini baada ya kuona kama siponi, basi walianza kujiweka pembeni na mimi. Kila mtu alikuwa busy na maisha yake, nikabaki mimi, mke wangu na mwanangu mmoja wa pekee. Niliipenda sana familia yangu, hasa mke wangu na mtoto wangu. Marafiki walikuwa wakinisaidia, lakini nakumbuka siku moja nilikuwa naongea na rafiki yangu mmoja hivi. Ilikuwa ni wiki moja tu tangu mwanangu kuanza kuumwa. Mwanangu alikuwa na uvimbe kwenye jicho, uvimbe ambao uliibuka tu hafla. Ulikuwa ni uvimbe mkubwa ambao ulipelekea mpaka jicho lake la upande wa kushoto kuziba kabisa, yani jicho likawa halioni tena. Mwanangu alikuwa kwenye maumivu makali, na hospitalini walikuwa hawajui chochote. Walikuwa hawafahamu kwa sababu kwanza walidhani ni kansa, pili wakadhani kuna vinyama vimevimba tu. Hivyo walidhani mambo mengi sana ambayo nyuma ya pazia alikuwa hajulikani. Nilikuwa natafuta pesa kumpeleka Nairobi kwa ajili ya matibabu, na nilitaka kumwazima rafiki yangu mmoja shilingi milioni 20. Nilijua fika huwa ni pesa nyingi, hivyo nilimwambia nitaweka hati yangu ya nyumba kwake kama dhamana. Sikutaka kuchukua mkopo benki kwa wakati huo, kwani nilijua utachukua muda mrefu, hasa kama mtu huna biashara yoyote. Baada ya kumwambia, aliniambia kuwa nisubirie kidogo, ataangalia mpaka jioni atanipa jibu. Nilimshukuru Mungu sana, nikawaza angalau itanisaidia ili kumsaidia mwanangu. Anateseka mwanangu, analia usiku kucha. Lakini wakati namaliza kuongea naye, kumbe hakukata simu. Nilimsikia akiongea, alionekana kuwa na mke wake. Na alipomalizana na mimi, mkewe alimuuliza ni kitu gani. Alimuelezea mkewe, na ndipo mkewe akang'aka na kumuuliza kama alikuwa ananipa hizo pesa. Jibu lake lilinifanya nijione kama nimeshakufa tayari. Mimi nimemjibu tu hivyo hivyo kumpa matumaini, kwa sababu siwezi kumkatalia bwana. Lakini siwezi nikampa hizo milioni 20. Hivi wewe unavyoona hali yake ile, unafikiri atanyanyuka leo au kesho? Hawezi kunilipa. Na hiyo nyumba akifa, unafikiri naweza kudai kuwa marehemu alinipa hati ya nyumba mimi? Eti kwamba alikopa pesa.
Kila mtu atanishangaa mimi, watanikataa mita 100. Siwezi nikafanya hiyo kazi. Sifanyi biashara kuuza ubuyu mimi faida shilingi 50. Yule mtoto mwenyewe haponi. Sasa unafikiri nitadai vipi ile pesa yangu? Mke wangu usipende kuniona mimi mjinga. Alimaliza kuongea. Huyo alikuwa ni rafiki yangu mkubwa ambaye nilikuwa nikisaidiana naye kila siku kipindi cha uzima wangu. Mtu ambaye nilikuwa namuona kama ndugu yangu. Nilishawahi kumsaidia sana na mara nyingi mimi ndio nilikuwa nikiherehere kuokoa ndoa yake, yeye akigombana na mke wake. Swala la mimi kumkopesha milioni 10, 20, 5 lilikuwa ni jambo la kawaida sana. Kiukweli tuliwahi kusaidiana hivyo. Hata biashara ambayo alimfungulia mke wake, mimi ndio nilimkopesha mtaji. Alinilipa kidogo kidogo kiasi kwamba pesa yenyewe haikuwa na thamani tena. Kama unavyojua kwamba ukiwa unalipwa kidogo kidogo na matatizo nayo ndipo ambapo yanajitokeza kidogo kidogo, kwa unajikuta unatumia ile pesa pasi kuweka malengo yako ambayo ulikusudia hapo awali. Nilijisikia vibaya sana mimi nikiwa na mtoto nikijitahidi kumhudumia, kwa kuwa ni mimi na mke wangu wawili tu tulikuwa tukihangaika. Niliwaza kuna dada yangu wa damu ambaye mimi ndio nilimsomesha kuanzia kidato cha 6 mpaka chuo, na nilimtafutia kazi yeye na mume wake. Lakini nilipojaribu kumshirikisha yale, alisema kwamba hana pesa kunipa kwa kuwa ndio katoka kuwalipia watoto wake ada ya shule. He, tumewabeba sana. Wewe usijishughulishe. Mume wako kaumwa kidogo. Unakaa tu ndani unafikiri nani atakuwa anakupa pesa ya kula kila siku? Ilikuwa ni sauti ya dada yangu akimwambia wifi yake. Yalikuwa ni majibu ya dada yangu mpendwa akimwambia mke wangu. Kiukweli sikupenda kwenda kumwomba msaada, ila kutokana na hali yangu sikuweza kufanya kitu chochote. Akiba niliyokuwa nayo niliitumia kwenye matibabu yangu na haikutosha, na nilishauza gari zangu mbili kujipeleka Nairobi bila mafanikio, na sasa nimepatwa na majanga mengine ya mwanangu kuumwa, na bado ndugu wananipiga danadana tu na kunitenga kabisa. Mke wangu nilimkataza kufanya kazi kipindi hicho, lakini kwa wakati huo hata kama angetaka kufanya asingeweza, kwani alikuwa peke yake katika kunihudumia mimi na mwanangu. Dada yangu huyo baada ya kumtafutia kazi alishindwa, nikamfungulia biashara kwa jina lake na mpaka wakati huo alikuwa nayo. Wadogo zangu wengine wawili niliwafungulia maduka, mmoja la vifaa vya ujenzi na mwingine la spare za magari. Yote yalikuwa yanaenda vizuri, lakini kipindi napata matatizo walinisaidia kwa muda tu, kisha baada ya muda kidogo kila mmoja niliona anajiweka mbali na mimi. Hawakuwa wakiniambia kitu chochote, lakini watu wale wale waliokuwa wakiniambia kuwa mwanamke hatakiwi kufanya kazi na kumnanga mke wangu kuwa haridhiki kwa kutaka kufanya kazi wakati anapata kila kitu, ni hao hao walikuwa wakimwambia atafute kazi au kitu cha kufanya. Nakumbuka kuna siku nilimwona mke wangu akitoka na nguo na kuzunguka nazo kama machinga. Zilikuwa ni nguo zake na alirudi nazo bila kuuza chochote. Nilikasirika, lakini sikuwa na cha kufanya. Nilijifanya kama vile sioni, kwani niliona aibu kwa mke wangu kufanya biashara kama ile. Siku moja nilimwambia aache, kwani hatujawa masikini kiasi ambacho angeweza kufanya ile biashara. Bado tuna nyumba na naweza kukopa, lakini mke wangu aliniambia kuwa yeye ana mikopo na miguu, hivyo anaweza kufanya kazi yoyote. Kama ni nyumba basi tuache wabaki wapangaji. Wakati wa kuchukua kodi basi atachukua pesa na kufungua biashara kubwa zaidi. Lakini wakati huo haukufika. Mwenetu aliumwa na kodi yote ikaishia hospitalini, na ndugu nao walianza kunikimbia kabisa, tena mita 200. Baada ya kukosa mkopo kutoka kwa rafiki yangu, sikuwa na namna nyingine, niliamua kuanzisha mchakato wa kuchukua mkopo benki, na nilitaka kuweka rehani nyumba ambayo alikuwa anaishi mdogo wangu, kwa sababu ilikuwa ni nyumba yangu ambayo nilijenga na kumwacha aishi hapo, kwani kulikuwa na flame ya biashara, na mimi kipindi hicho nilikuwa naishi katika nyumba ya shirika.
Na wao walikuwa bado hawajanifukuza kwa kuwa bado nilikuwa naumwa, ingawa walishanisimamisha kazi. Ile nyumba hati niliandika mdogo wangu na nyumba nyingine zote niliandika majina ya ndugu zangu. Nilifanya vile nikiamini kuwa kama ikitokea nikiachana na mke wangu basi asichukue chochote. Hakutakuwa na kugawana mali. Wakati huo nilikuwa nawaza ni kwa nini kugawana mali na mwanamke ambaye ni mama wa nyumbani tu. Ni bora kuandika majina ya ndugu zangu ili hata nikiachana na mke wangu mali zibaki kwenye familia. Nilipomtuma mke wangu kufuata hati kwa mdogo wangu, nilikuta kumbe kashaichukulia mkopo bila mimi kuniambia. Nilikuwa na nyumba nyingine mbili, zote ndugu walianza kunizungusha zungusha, hakuna aliyetaka kumkabidhi mke wangu. Waliacha kupokea simu zangu na hawakuja tena hospitalini kuniona mimi wala mtoto wangu. Dada yangu aliniambia mume wake kaificha ile hati. Mdogo wangu mwingine alikuwa anasema hakumbuki kaiweka wapi. Mke wangu kuona ile hali aliniambia aende nyumbani kwao kuomba msaada. Hawakuwa na mali nyingi sana, lakini alikuwa na ndugu zake. Aliongea nao na baadaye shemeji yangu alikubali kutoa hati ya nyumba yake ili tuchukulie mkopo benki. Lakini wakati tukiwa katika mchakato wa kuchukua mkopo, mwanangu mpendwa alifariki akiwa mikononi mwangu. Bila aibu, ndugu zangu na marafiki zangu walikuja katika msiba na kunipa pole, wote wakiniambia kuwa ni kazi ya Mungu, kazi isiyo na makosa. Nina mwaka wa 7 sasa, niko kwenye kiti cha magurudumu tu. Siwezi kufanya kazi yoyote ya maana. Bado niko na mke wangu, ananihudumia yeye. Hata hajaolewa wala kutafuta mwanaume mwingine kana kwamba unaweza kusema ananisaliti. Siwezi kumfanya chochote. Siwezi kumpa raha yote ile ya ndoa. Ananivumilia. Natamani kumwacha ili angalau awe huru na kuwa na maisha yake, lakini najiona kama nimemfanya kuwa mfungwa. Kila wakati najikuta nina hasira na kumfanyia vituko. Si kwa kuwa ninapenda, bali kwa kuwa najisikia vibaya kutokana na ukweli kuwa nilimnyanyasa sana kipindi nina kazi na nilikuwa nina kila kitu. Niliwajali ndugu zangu zaidi, lakini sasa hivi wote wana maisha yao na hakuna hata mmoja anayejali kama mimi nakula au naishije au naendelea kuuguzaje maumivu niliyokuwa nayo moyoni. Mke wangu anaishi kwa kuuza genge na kila kitu ambacho nilichuma kwa ajili ya ndugu zangu kimebaki kwao. Mimi nahangaika na mke wangu ambaye sikuwahi kumpa kitu chochote wala kumpa tumaini la kitu chochote. Kiukweli nawaza bora nimwache mke wangu asiendelee kuwa mfungwa. Huu ndio uamuzi ambao uko kichwani mwangu sasa hivi. Bora nimwache mke wangu ili asiendelee kuwa mtumwa. Msikilizaji, unaweza ukalike, kucomment na kushare bila kusahau kubonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata simulizi zetu kila tunapoweza kupandisha hewani. Kutoka hapa Emotion Walls hatuna la ziada. Tunasema hapa ndio kizio cha amani, Cape of Good Hope. Mimi ni msimuliaji wako Emmanuel Chilimo. Instagram napatikana kama imatheboss_tz na mtunzi wa simulizi hii ni Mniga Mputa ambaye unaweza kumpata kwa simu namba 0678 92 60 45.